Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Leo nataka tugusie kidogo katika sunna ambazo ni sunna ya salatul Eid. Katika Eidul Adh-Ha, miongoni mwa sunna ni mtu kutokula kitu chochote kabla ya kuswali, kuliko ile salatul Eidul Fitr. Ile Eidul Fitri ni wajibu mtu ale kitu chochote ndio aende akaswali, lakini Eidul Adh-Ha ni kwamba mtu asile kitu chochote wala kunywa kitu chochote kabla ya kwenda kuswali. Na hapa dalili kwa wapi, ahibat fillah? Hadithi iko Abdullah ibn Uraida radhiallahu an yasema, kana nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yakhruju yawma alfitri hatta yut'ama wala yut'ama yawma aladha hatta yusalli. Hii ni hadithi ya Abdullah ibn Uraida radhiallahu anhu, yaelezea kwamba Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa hatoki siku ya Eidul Fitri mpaka ale kitu chochote, ima ntende ama ni maji. Lakini katika Eidul Fitri Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akichukua kitu chochote na kukiingiza mdomoni. Lakini wala yut'ama yawma al-adha, na wala Mtume alayhi salatu wassalam hali kitu chochote, hanywi kitu chochote kabla ya salatul Eid. Yani Mtume alayhi salatu wassalam katika Eidul Fitri alikuwa kila kitu chochote, lakini katika Eidul Adh-Ha Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa hali kitu chochote mpaka baada ya swala. Na hii ni sunna ambayo twafaa tuiangalie sana. Kwa hivyo ni sunna ambayo Mtume alayhi salatu wassalam ametuhimiza kwetu sisi tuifuate. Miongoni mwa sunna za Eid, azihabu min tariq thumma arrujuu min tariqin akhar, kwenda na njia nyingine na kisha baadaye kurudi na njia nyingine. Na pia katika sunna ya Eid pia ni watu katika hii Eid ya kuchinja ni watu wachinje. Na hapa ahibati fillah, nataka nikibayana kwa yule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempatia uwezo wa kuchinja kisha yeye asichinje, kama vile ilivyokuja hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema kwamba man kana lahu saa wa lam yudahi fala yaqrabanna musallana. Mtume alayhi salatu wasallam atuambia yoyote ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amempatia uwezo wa kuchinja kisha asichinje, basi mtu huyo asikurubie mswala wetu, kwa maana asikurubie katika kuswali salatul Eid pamoja na sisi. Kwa hivyo ahibat fillah, hii ni kwa yule ambaye kwamba kuna uwezo. Kwa yule ambaye kwamba hana uwezo, Mtume alayhi salatu wassalam amechukua dhamana ya kumchinjia. Na ahibat fillah, kuna watu ambao kwamba wako nao uwezo, lakini mbali na kuwa na uwezo wao, wanangojea wafadhili ndo waje wapatie